Asante. Kwa majina naitwa Advocate Simon Patrick. Nasimama hapa kama mtendaji mkuu wa mpito kwa maana ya Interim Chief Executive Officer wa klabu ya Yanga, Young Africans Sports Club. Kwa fursa hii ya kipekee niliyopewa na uongozi wa klabu ya Yanga kwa kuniteua kuwa mtendaji mkuu wa mpito, tumeweza kucreate fursa mbalimbali kwa wanasheria wenzetu, na sio tu mimi, pia hata regulated organs ambazo nafanya nazo kazi kwa maana ya TFF at large wamejitahidi katika kuweka compliance requirement kutoa fursa kwa wanasheria wenzetu. Hivyo basi, fursa namba moja ni wiki iliyopita klabu ya Yanga ilitangaza nafasi za kazi. Katika zile nafasi 8 zilizotangazwa ilikuwepo nafasi ya mtendaji mkuu wa klabu ambao ilikuwa ni fursa imetolewa kwa Watanzania wote ambao wana uwezo wa kuwa watendaji wakuu wa vilabu na mawakili wenzangu, kwa sababu mimi mpaka sasa hivi ninavyoshikilia hiyo position ni mwanasheria, lakini ni fursa ambayo imetoka, iko eligible kwa Watanzania wote including wanasheria. Kwa kama kuna mwanasheria anahisi anaweza kutusaidia kusukuma gurudumu letu kwenda mbele, basi anakaribishwa kuomba hiyo nafasi ya mtendaji mkuu. Lakini sio hivyo, ni matakwa ya leseni za club kwa maana ya club licensing kuhakikisha kwamba kila institution kwa maana ya club inahakikisha lazima iwe na mtu wa sheria kwa maana ya legal officer. Kwa hiyo ukiangalia kwa Tanzania tuna vilabu, kwa mfano kwa ligi kuu tuna vilabu 16. Kwa hiyo kila klabu ikiwa na mwanasheria tayari hii ni fursa kwa mawakili wa Tanzania, kwa sababu hakuna mtu yoyote anayeruhusiwa kujaza nafasi za kuwa legal officer kama sio a well qualified lawyer. Kwa hii ni fursa ambayo imetengenezwa na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania kwa ajili ya wanasheria Tanzania. Lakini tukiachana na hapo, katika administration ya football Tanzania kumekuwa kuna masuala mbalimbali ambayo yana uhitaji wa sheria. Tunavyokuwa tunasaini mikataba na wachezaji, kwa mfano katika uongozi wangu nimeweka kigezo kwamba lazima mchezaji ahakikishe awe na mwanasheria wa kumrepresent. Kwa hiyo ukiangalia klabuni kwetu tuna wachezaji wa senior team 33. Kwa hiyo kila mchezaji akiwa na mwanasheria wake, maana yake ni kwamba tayari tumeshatengeneza fursa za mawakili wasiopungua 33. Lakini pia ukiangalia timu za ligi kuu zipo 16. Kwa kama kila timu ina wachezaji 30 mara 16, unaongelea 400 kama 80. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwa mpira wa Tanzania kwa maana ya ligi kuu tayari tuna fursa za mawakili 480. Ukiachana timu za vijana, ukiachana na timu za wanawake. Kwa hizi ni fursa zote ambazo zimekuwa created kwa ajili ya mawakili. Tunavyoingia mikataba na wachezaji, muda mkataba ukiisha, lazima mkataba ile iwe renewed. Na hatuwezi kurenew mkataba kama mchezaji huyo ana mwanasheria. Kwa mwanasheria wake atamsaidia katika kumguide kwa maana ya kureview mkataba na kwa ajili kumsaidia kunegotiate ule mkataba. Kwa ukiangalia kwa upande mwingine, hii pia ni fursa kwa wanasheria na kwa wanasheria Tanzania. Ukiachana na hivyo, pia katika administration of football kwa maana ya federation kuna kamati mbalimbali ambazo zinahitaji watu wa sheria. Kuna kamati ya wachezaji, hadhi za wachezaji Tanzania, kuna kamati za nidhamu, kuna kamati za rufaa. Ukiangalia hizi kamati zote ambazo zinadili katika football administration zinahitaji watu ambao ni wanasheria wakae wafanye maamuzi au wasaidie katika kufanya maamuzi kwenye zile kamati. Sisi ambao tunakuwa tunaenda mara kwa mara kwenye hivyo vyombo vya sheria, tumekuwa tukikutana na wanasheria wenzetu ambao wamekaa kwenye hivyo vyombo. Kwa hiyo tayari ukiangalia hii ni fursa kwa Watanzania ambao ni mawakili. Lakini ya mwisho, katika hivi vyombo mbalimbali vya kihaki ambavyo viko chini ya FIFA na chini ya CAF na chini ya TFF kwa maana ya Shirikisho la Mpira Tanzania, vyombo vyote vya haki lazima kama nilivyosema hapo awali viwe chaired na mawakili ambao ni wanasheria. Hivyo basi katika kufanya administration, mawakili wanapata fursa ya kuwawakilisha wateja wao ambao ni wachezaji katika hivyo vyombo vya haki. Kwa ile process ya kumruhusu wakili kuapia mbele ya vyombo vya kisheria ambavyo vinasimamia masuala ya kisheria au masuala ya haki chini ya mpira, tayari ni fursa nyingine kwa wanasheria. Kwa hiyo basi nawaomba wanasheria na mawakili wote Tanzania wazidi kujitokeza kugrab hizi fursa ambazo zipo na wasisite, kwa sababu sisi kama mawakili tupo kule ndani Basi wasisite kutufata, kutuomba ushauri, kutuomba guidance na kutuulizia jinsi gani wanaweza ka penetrate kwenye soko la mpira Tanzania, kwa sababu tunahitaji wanasheria kwa maana well qualified lawyers katika space yetu. Baada ya kusema hiyo, asante sana.